Jipya kabisa kama mnavyoliona. Tunalo jukumu moja tu la kuhakikisha kwamba gari hili tunalitumia kwa makusudi yaliyolengwa, ambayo ni kuzuia na kupambana na ajali za usalama barabarani. Nipokee na nikiri kwamba nimelipokea gari hili na shukurani sana kwenye kamati, lakini pia pokeeni salamu za mkuu wa jeshi la polisi upande wetu Camillus Mongoso Wambura IGP na kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Saka. Wameshukuru sana na wakasema nifikishe salamu zao za shukurani kwenye kamati hii kwa jinsi ambavyo inashirikiana vizuri na jeshi la polisi mkoa wa polisi Kinondoni. Mimi naahidi kwamba gari hili tutalitunza pamoja na vitendea kazi vingine ambavyo huu ni mwaka wa tatu sasa. Nakumbuka katika hiyo miaka mitatu tumeshapokea magari matatu, hili sasa ni gari la nne. Kwa hiyo tumepokea magari manne kwa kipindi cha miaka mitatu, na tumeahidiwa tena muda mfupi ujao tutapata magari mengine mangapi mwenyekiti? Matatu. Hamjapiga makofi tu. Magari matatu na yale manne yanakuwa magari saba. Ni magari mengi sana kwa kweli. Mungu awabariki kwa vitendea kazi hivi. Tunaahidi kwamba tutaendelea kupambana na uhalifu sio tu wa barabarani, lakini makosa mengine kwa kutumia vitendea kazi hivi, kwa sababu vinatupa morali. Mimi kamanda, lakini na wenzangu ambao tunashirikiana nao katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Naona maditio wamekuja, yupo pale Rose Maira unamuona, DTO Akawe, yupo pale Hadija toka kule Magufuli Kimara, amekuja na wasili wake, wamekuja kushiriki tukio hili muhimu la kupokea kitendea kazi hiki kipya na kizuri. Lakini yupo Julius pale Mangule ambaye ni DTO, alitaka kuanza kusema mbona mimi niko hapa jirani lakini nimesahaulika. Sijakusahau wote kabisa na kamati. Natambua jinsi ambavyo tunashirikiana vizuri na jinsi ambavyo mnajituma katika kufanya kazi vizuri. Hata afande ZPC, kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, pia maneno haya yanayozungumza pia alitamani angekuwepo yeye mwenyewe aseme kwenu, lakini nimemwakilisha pia kuyasema. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini wakati mwingine vitendea kazi hivyo na vingine ambavyo tutaendelea kupata kutoka kwa wadau wengine na jeshi la polisi, viongozi wetu, tutaendelea kuvitunza, tutaendelea kuvithamini na kuona kwamba sisi tutakuwa wa kwanza kuheshimu sheria za usalama barabarani ili tusisababishe ajali ama uharibifu kwenye hivi vyombo, lakini tukiwa tumezingatia usalama wetu kwanza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na asante kwa msaada huu.
Gari hili Toyota Hilux Double Cabin kuwakabidhi polisi kikosi cha usalama barabarani kwa ajili ya matumizi ya kazi zinazohusiana na masuala ya usalama, hususan usalama barabarani. Gari hili tumelinunua takriban shilingi milioni 103 na tumelikabidhi kwa jeshi la polisi. Lengo letu kama kamati ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kama si kuondoa kabisa ajali za barabarani, na kwa kushirikiana na jeshi la polisi kazi nzuri inafanyika. Mara nyingine wanakwama labda kwa sababu ya vitendea kazi. Tulikuwa tuna shida na gari ya namna hii kwa ajili ya misafara, kwa ajili ya kukimbizana kwenye masuala mbalimbali ya usalama barabarani. Kwa kama kamati tuliamua kununua gari hili na kulikabidhi ili liweze kulisaidia jeshi la polisi katika kupambana na ajali za barabarani. Ndio lengo kubwa la kikao chetu cha leo. Tunashukuru sana kwa kamati tumeweza kufanikisha hili, lakini tunashukuru wale wadau mbalimbali ambao kwa namna moja nyingine wanatushika mkono. Niendelee kutoa wito kwa taasisi, kampuni mbalimbali, mashirika mbalimbali, watu binafsi. Swala la ajali za barabarani linatugusa sisi wote. Kama alikupata wewe, litampata ndugu yako, rafiki yako au jamaa yako. Kwa hiyo tusaidiane kwa pamoja, kushirikiana kuweza kusaidia jeshi la polisi ili kuweza kutimiza malengo haya kuzuia ajali. Kwa hiyo niwaombe taasisi na kampuni mbalimbali wenye michango ya namna yoyote waweze kushirikiana nasi kupitia jeshi la polisi ili tuweze kununua vitendea kazi. Tunazo shida nyingi za vitendea kazi kwa jeshi la polisi ambazo jeshi la polisi peke yao hawezi kuvikamilisha, lakini tukiungana nguvu pamoja, wadau mbalimbali tukashirikiana, tunaweza kuwasaidia jeshi la polisi kutimiza malengo yao. Kwa hiyo nitoe wito kwa asasi, taasisi, kampuni na mashirika mbalimbali kwa michango mbalimbali, usijali mchango mkubwa au mdogo, yoyote ambacho unacho, ili kwa pamoja tuweze kuunganisha nguvu, tuweze kuwasaidia vitendea kazi jeshi la polisi usalama barabarani ili kutokomeza ajali ambazo zinawaathiri sana ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa wadau wote.
Pamoja na hayo, nimekutana na hafla hii fupi ambayo ilikuwa ni ya makabidhiano ya gari kwa ajili ya RTO linalohusika na masuala ya usalama barabarani kwa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kwa upande wangu nimefurahi sana, na nikiwa kama mwakilishi wa Inspekta Jenerali kutoka makao makuu ya polisi kushuhudia hafla hii ambayo ni njema na inatupa picha nzuri ya ushirikiano wa wananchi pamoja na jeshi la polisi katika kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao, ambapo kwenye swala hili tumepata kitendea kazi ambacho kitasaidia kwenye uendeshaji wa masuala ya usalama barabarani na kuhakikisha usalama mzuri kabisa unaendelea kwenye hii idara ya usalama barabarani. Kwa hiyo naipongeza kamati ambayo imehusika na maandalizi haya pamoja na kutoa hiki kitendea kazi, na Mungu awabariki sana. Asanteni.